Pengine wapo waliodhani suala la kutoweka mwandishi wa habari Eric Kabendera na hatima ya kujulikana kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi lilikuwa ni jambo linalogusa Watanzania ndani ya mipaka ya nchi. Lakini nje ya Tanzania, taasisi zinazohusika na tasnia ya habari na watu maarufu wamezungumzia tukio hilo, wakitoa wito hasa kupitia mitandao ya kijamii kwamba mwandishi huyo anapaswa kutendewa haki. Mashirika na taasisi za habari za kimataifa zimetoa uzito wa kukamatwa kwa mwandishi huyo. Kukamatwa kwa mwandishi huyo kunaendeleza hali ya misukosuko inayowakabili waandishi wa habari nchini kama ilivyo pia katika nchi nyingi barani Afrika na kwingineko duniani. Siku tatu zilizopita, Kabendera alisemekana kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake, lakini siku iliyofuata polisi ilithibitisha kumshikilia kwa mahojiano yaliyohusiana na uraia wake.
Mwandishi huyo hakutekwa, aliitwa, lakini kwa ujeuri akawa amekaidi kutii wito huo. Sababu pia ya kuitwa ni kuhusiana na utata wa uraia wake. Jeshi la polisi linaendelea kupeleleza likishirikiana na uhamiaji, maafisa wa uhamiaji, ili kuhakikisha kwamba lile ambalo tayari anatumiwa nalo linawekwa mezani kwa yeye kuprove.
Pamoja na mambo sasa kueleza hivyo, bado hoja zikajitokeza kuhoji ni kwa nini polisi ishughulikie suala la uraia badala ya idara ya uhamiaji. Wakati hoja hiyo ikizidi kujadiliwa hasa kwenye mitandao ya kijamii, kamishna wa uraia na pasipoti wa idara ya uhamiaji Gerard Kihinga anajitokeza na kusema mwandishi Kabendera amefikishwa katika idara hiyo na anaendelea na mahojiano.
Kwa kifupi nasema kumekuwa na taarifa kupitia vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu taarifa za kukamatwa na kuhojiwa kwa Bwana Eric Matungwa Kabendera ambaye ni mwandishi wa habari kuhusiana na utata wa uraia wake. Idara ya Uhamiaji ni chombo kilichopewa dhamana ya kusimamia na kutekeleza sheria za uraia ya Tanzania sura ya 357 rejeo la 2002. Uhamiaji inayo mamlaka ya kuchunguza na kuthibitisha uraia wa mtu yeyote anayetiliwa mashaka ikiwa tumepokea taarifa kutoka kwa mtu yeyote. Jukumu la utambuzi wa uraia limekuwa likitekelezwa kwa mtu yeyote kwa mujibu wa sheria niliyotaja hapo juu, bila kujali kabila la mtu, dini, rangi, wadhifa wa huyo mtu katika jamii. Hivyo idara ya uhamiaji ilipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kuhusiana na utata wa uraia wa Bwana Eric Kabendera. Baada ya idara kupata taarifa hizo, ilianza kuzifanyia kazi. Hata hivyo, Bwana Kabendera mwenyewe alikuwa hajawahi kuhojiwa kuhusiana na uraia wake, kwa kuwa hakufika ofisi ya uhamiaji pamoja na kutumiwa wito wa kuitwa mara nyingi, lakini hakuweza kufika katika ofisi za uhamiaji. Ndiyo basi idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi iliweza kumtafuta na kumpata, na mpaka tunavyoongea hivi Bwana Kabendera tunaye sisi uhamiaji, tunaendelea kumhoji kuhusu na utata wa uraia wake. Ieleweke kwamba uchunguzi wa utata wa uraia umekuwa ukifanyika kwa watu mbalimbali, wakiwemo watu mashuhuri. Hivyo swala hili limekuwa kubwa sana kwa sababu huyu bwana ni mwandishi wa habari, lakini tunao watu wengi ambao tunawahoji. Nimesema kwamba ingekuwa maadili yaniruhusu kusema, ningeweza kuwatajieni watu tunaowahoji. Wapo wengi sana, hata nikiwasema hapa mnaweza mkashangaa, lakini vitu hivi haviko wazi kwa sababu sio watu wanaweza kujitangaza au hawakukimbia. Wamekuwa wanatupa ushirikiano. Kwa hiyo kila unachomwambia alete analeta, tofauti na Bwana Kabendera. Kwa hiyo hii swala wala sio geni. Mwisho, idara inatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa taarifa mbalimbali pale tunapopata mtu ambaye au tunapomhisia mtu ambaye pengine si raia au mnaona kuna utata. Then sisi tukafanya uchunguzi na baadaye tukatoa kwa jamii kwamba huyu bwana ni raia au sio raia.
Kumbuke kuwa mwaka 2013 Kabendera alishikiliwa na maafisa wa uhamiaji waliomhoji kuhusu uraia wake, na taarifa zilithibitisha kuwa ni raia wa Tanzania na uraia wake hauna mashaka.
Hali bado haijatulia katika sakata hili na mpaka sasa bado mwandishi huyo hajafikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka yake. Kwa mujibu wa kamati ya kutetea waandishi wa habari CPJ, jumla ya waandishi 251 walikamatwa katika nchi mbalimbali duniani mwaka jana ikihusishwa na utendaji wao wa kazi. Maria Mwita, Kwanza TV.